Nchini Tanzania, maeneo mbalimbali yanakabiliwa na ukosefu wa lishe, ukiwemo mkoa wa Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania. Kwa mujibu wa takwimu, mkoa huo una asilimia 25 ya watoto wenye utapiamlo. Hali hii inasababishwa na kukosekana kwa mpangilio maalum wa vyakula vyenye lishe. Daima News ilidhuru mkoani Kilimanjaro, ambapo Ronald Sonyo ana taarifa zaidi.
Hapa ni mkoani Kilimanjaro, kaskazini mwa nchi ya Tanzania. Mkoa huu una asilimia 25 ya watoto wenye utapiamlo.
Kwa hiyo walimu wanapata shida sana kwenye kufundisha na taifa linapata hasara kwa kutumia gharama kubwa kwa ajili ya matibabu ya hawa watoto. Lakini kumbe changamoto kubwa ilikuwa ni lishe. Kwa hiyo sasa hivi unakuta karibia asilimia 40 inafika ya udumavu nchini kwa watoto.
Hii ni sababu ya mashirika mbalimbali ya kiraia kimataifa pamoja na serikali kuwekeza nguvu katika baadhi ya maeneo haya zikiwemo maeneo ya shule. Matumaini ya walio wengi kama Kennedy Kisanga, mwasisi wa programu maalum ya maziwa, ni kuwa wakazi wa eneo hili wataubadili mtizamo wao.
Ingawa tunaboresha afya ya mtoto, lakini pia tunasaidia wananchi wa eneo hili na lingine kiutajiri, maanake wanapata kufuga zaidi, wanapata mahali pa kuuza maziwa yao.
Ili kuipa nguvu kampeni hii, timu ya watu 8 kutoka katika mashirika binafsi pamoja na mashirika ya kimataifa kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania wanashuka kutoka katika kilele mwa mlima Kilimanjaro. Wameupanda mlima huo kwa siku kadhaa wakiupandisha mfano wa sahani ulioambatana na ujumbe maalum kuhamasisha masuala ya lishe.
Tumeamua kwamba tupande mlima Kilimanjaro tukiwa tunatangaza kwanza vyakula vyetu tulivyo navyo vya asili kama sehemu ya utalii, alafu vile vile tukiwa na kampeni mahususi ya kuwaelimisha Watanzania namna gani ya kupanga milo hasa katika ngazi ya familia. Bado ni changamoto kutokana na kwamba elimu haijawafikia Watanzania walio wengi.
Kuna wakati unataka kukata tamaa, lakini kwa sababu unawaangalia Watanzania wengi ambao wanahitaji kuwa na lishe bora na uzalishaji bora, nililazimika kuwa na uvumilivu na kuhakikisha kwamba naufikisha huu ujumbe mlimani.
UN kwa maana ya Umoja wa Mataifa imeona kwamba iunge ajenda ya wakati huu ambayo ni muhimu sana kwa taifa la Tanzania, na tukaamua kupanda mlima Kilimanjaro kwa nia kubwa moja kwamba ajenda hii iwe ni ajenda ambayo ni ya pekee kama mlima Kilimanjaro ulivyo wa pekee.
Lakini ni kwa kiasi gani lengo hili litafanikiwa ikiwa lishe kwa mifugo ambao ndio chanzo kikuu bado ni duni? Hapa ni katika kata ya Mji Mpya mkoani Kilimanjaro. Bwana Karimu Ali ni mfugaji wa ng'ombe. Yeye hukamua karibu ng'ombe 20 kwa siku, lakini huambulia lita 60 pekee, ambapo ni wastani wa lita 3 kwa ng'ombe mmoja.
Kiwango tuseme ni kidogo kutokana na changamoto za majani, yani msimu tuseme. Ikiwa ni msimu wa majani, nyasi majani yakiwa ni kuna mfumo wa mvua kidogo, maziwa yanatoka mpaka lita 80.
Wataalamu wanasema kuwa kiasi hiki ni kidogo kwa sababu za uhaba wa malisho na machaguo ya mifugo.
Ng'ombe mmoja anatakiwa atoe lita kuanzia 10 mpaka 15 kwa mkamuo mmoja, wastani wa lita 30 kwa siku. Sasa kutokana kwamba mifugo tulionao au ng'ombe tulionao sio wale pure breed, ni wale ambao wamekuwa crossed. Kwa hiyo wastani wa maziwa wanaweza kutoa lita 5, 4 kama tutatokea changamoto ya aina ya ulishaji.
Takwimu za Wizara ya Mifugo nchini Tanzania katika kipindi cha mwaka 2020 ni kuwa uzalishaji wa maziwa unaongezeka kutoka lita bilioni 2.7 kwa mwaka hadi lita bilioni 3.01. Lakini kwa wafugaji walio wengi kama Karimu, bado wana safari ndefu ya kufikia kiwango kinachopendekezwa na wataalamu wa mifugo wa kutoa lita 30 kwa mkamuo mmoja. Ronald Sonyo, Daima News.
Kilimanjaro.